Katika michezo, mtazamaji, ni kwamba kocha wa Harambee Stars Bennie McCarthy amefichua kuwa kikosi chake kamili kitazinduliwa hivi leo na huenda mshambulizi Masud Juma atakuwa kwenye kikosi hicho. Stars waliipigia mazoezi yao ugani Nyayo kwa mara ya kwanza na mwanaspoti wetu Elijah Ouko amekita kambi huko. Sasa hebu tuyapate hapa. Elijah, huko uliko, tuambie.
Shukran sana Lofty. Tumekuwa hapa, tumekita kambi katika uga wa Nyayo na kusema kweli tumetoka kutazama Harambee Stars wakitamba katika mazoezi, na Bennie McCarthy ndiye ambaye alikuwa anaangalia zoezi hiyo na alikuwa anawapatia instructions jinsi wanavyopaswa kujibeba katika uwanja, na tunaweza sema kweli kikosi hiki kiko tayari kulingana na vile tuliambiwa na Bennie McCarthy. McCarthy kwa sasa timu yake haijacheza mechi ya kirafiki mpaka wa sasa ili kujiangalia jinsi walivyo, kwa sababu mechi yao ya mwisho ya kirafiki ambayo walicheza ilikuwa tarehe 10 Juni na walicheza dhidi ya Chad, na mpaka wa sasa hawajaweza kucheza mechi ya kirafiki. Mechi tatu za kirafiki ambazo Harambee Stars walipaswa kucheza ilikuwa dhidi ya Tanzania, Uganda na mabingwa wa CHAN na Senegal, lakini kwa sababu ya uwanja mbaya, kulingana na maneno ya kocha Bennie McCarthy, hawakuweza kucheza katika mashindano hayo na basi wakarudi nyumbani. Lakini kocha McCarthy amesema kuwa hiyo haitakuwa tatizo lolote na timu yake iko imara na watacheza vizuri wakati watacheza mechi ya kwanza tarehe 3 Agosti dhidi ya DRC. Na kwa sasa jinsi ulivyotuambia hapo, kikosi kamili cha Harambee Stars kitaweza kutajwa hivi leo ama kesho, na kocha McCarthy alitaja jina la mchezaji Masud Juma. Tumeweza kuona Masud Juma akipiga zoezi na timu na huenda Masud Juma akatajwa katika kikosi hicho, na hivi ndivyo kocha McCarthy alivyosema.
The games in the competition. So that's what we're doing with Bajaber. And Masud Juma, yes, he was another player that was communicated to us that he was back in Kenya and then he signed with second division. I'm not sure if it's second or first division team, so that he was eligible to play. And if I wanted to include him in the squad, I am more than welcome to do so, because he is registered to the league and is eligible to play. And obviously he's a player that I know of his qualities. I had him in the international camp in the group. He played a huge part for me in the team. But as a coach, when I coached in South Africa, I was the one who signed him for Cape Town City. So I know the qualities of Juma, and I know when you have that type of quality available, then you would not be a smart coach if you don't include such players, if you can have them available for the national team.
Ni haya tu kwa sasa, tutaweza kujuza baadaye ni nini haswa kama kikosi yenyewe kitatajwa leo ama kitatajwa kesho. Lofty, narudisha usukani kwako.
Asante sana kwa usukani Elijah, endelea kutupasha kuhusiana na kikosi chetu Harambee Stars.